Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaomba kuwatangazia kwamba Masjid Maamur tutakuwa na ratiba ya swala ya tarawehi kila siku baada ya swala ya Isha. Kwa hiyo mnakaribishwa sana msikitini, tujumuike kwa pamoja. Na pia Mzee Zumbe anawakaribisha Waislamu wote katika iftari pale nyumbani kwake. Atakuwa anafuturisha siku zote za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jazakallahu khairi Mzee Zumbe. Ndugu zangu Waislamu, Mzee Zumbe anawakaribisha sana kwenye iftari. Na iftari zipo za aina zote, iftari za kuchimba, tambi, chapati, maharagwe na kadhalika. Karibuni sana.
Mme wangu Mzee Bakari Kiboga, watu wadakukula hao wanasema ufungue mlango ili upate baraka. Ungeenda kuwafungulia sasa. Nawasikia. Unawasikia mme wangu? Nawasikia mke wangu vizuri kabisa, nawasikia. Ungetoka sasa Bakari Kiboga uende ukashirikiane nao. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio umefika hivyo mme wangu, nenda kachukua hizo baraka. Au huzitaki baraka za Ramadhani wewe? Watu wadakukula hao huwa wana baraka kubwa sana. Nenda mume wangu, usikae kinyonge nyonge, mwezi ndio umetaradadi. Jamani, halafu wananikumbusha mbali mimi hao. Fungua mlango mama fungua mlango mama upate baraka, nyumba yako inagiza mama tuwashie kibatali mama upate baraka. Fungua mlango mama Bakari Kiboga, fungua mlango babangu, nenda. Hapana, siwezi kufungua mlango mke wangu, siwezi kwa kweli. Baraka zinatupita hizi mme wangu Bakari Kiboga jamani. Sasa kwa nini usifungue mlango? Nadhani wewe hunitaki mke wangu, si ndio? Umenichoka.
Sikutaki vipi tena mme wangu?
Wewe hunitaki.
Ha?
Unaniambiaje mimi nifungue mlango wakati naisikia sauti dhahiri kabisa ya yule kijana alonikaba kwenye jumba bovu la Mzee Chiko? Akaniibia simu yangu, kanivua na suruali yangu, nimerudi na boxer hapa siku ile. Aha. Ni kweli, ni kweli mme wangu. Ni yeye kweli. Huu si huyo mwenye sauti ya kufyoma fyoma huyo, sijui anaitwa Kitundu huyo. Ndio huyo huyo kweli. Lakini mme wangu, kumbuka huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vijana wote ambao walikuwa wanafanya mambo ya hovyo hovyo, wanafanya ujinga ujinga, kidogo wanabadilika, wanamrudia Mungu. Sasa leo hawajaja kwa nia ya kukaba, wamekuja kuamsha daku, ule daku, kuleta baraka katika nyumba yako. Hapana, nsije nikaamka nikafungulia watu hapa nikawa chambo. Wacha siku ya leo ipite, wakija siku nyingine ndo nitafungua. Nitasikia tu kesho, kama kutakuwa na matukio ya hovyo wanayofanya nitayasikia kesho. Lakini leo hapana, leo siwezi kuwa chambo hivyo. Wacha leo apite tu, sitafungua mlango. Jamani, mimi ndo kwanza wananipa vibe jamani, sikiliza hiyo. Ayae, ayae, Ramadhani, ayae, ayae, Ramadhani. Baba na mama amkeni, amkeni mle daku. Baba na mama amkeni, amkeni mle daku. Jamani, cheki sasa, mbona unacheza kama ulikuwa hutaki? Nenda kawafungulie uenjoy, eti unamuogopa Kitundu. Kitundu sasa hivi atakuwa amebadilika. Kama ameingia kwenye kundi la dakukula, basi huyo ni kijana wa Kiislamu huyo, anautukuza mwezi huyo.
Aise, ndugu zangu Waswahili wanasemaga kwamba kuuliza sio ujinga. Sasa mimi mwenzenu nina swali, kwa sababu nimeunganishwa tu kwenye kundi hili bila kujua hili kundi ni la nini, kwa sababu jana Kitundu ulikuja tu usiku saa moja moja ukawa unaniamsha, oya amka, njoo njoo tuungane kwa pamoja. Lakini kusema ukweli hadi sasa hivi bado sielewi hili kundi lina manufaa gani? Maana jana tumeimba sana hadi sauti yangu usiku ikawa imekatika, da kukula da kukula, na hakuna chochote nilichokipata.
Na mie nilikuwa na swali kama hilo hilo bwana Kitundu, hivyo hivyo alivyouliza bwana Kombo. Ulikuja kunigongea magetoni ukaniambia Kwicho, amka, kuna ishu, twende tukaifanye haraka haraka, lakini hadi sasa bado sijui ila ishu ya daku, mbona ghafla ghafla, na sio watu wa mambo hayo.
Wanangu, kwanza mimi niwashukuru sana kwa sababu jana mmeonyesha utiifu mkubwa sana. Yaani mmenitii kiasi kwamba mimi mwenyewe nikasema, washikaji, kwa nini wamenitii ghafla ghafla hivi? Hata hawakuwa na maswali mengi. Nilivyoambia twendeni, tukaamka popo na tukaenda tukafanya vile ambavyo inavyotakiwa, na watu wameappreciate sana.
Yaani katika kitu hicho mimi kwanza nimewashukuru sana wanangu. Kama kawaida tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama mnavyojua mwezi wa Ramadhani una mambo mengi, shughuli ni nyingi. Nadhani mmelisikia pia tangazo ambalo jana limetangazwa msikitini usiku mida ya jioni jioni. Mimi nilivyolisikia tu lile tangazo ndio maana nikakiamsha muda huo huo. Si mmelisikia tangazo lakini?
Eti bwana Kombo, anauliza Kitundu, lile tangazo wewe ulilisikia jana?
Tangazo kwa kweli bwana, mimi jana nimelisikia pale msikitini. Uzuri wake nilikuwa karibu na mazingira ya msikitini. Kwa hiyo nilisikia walikuwa wanasema kwanza wanakaribisha watu kuswali tarawehi, kutakuwa na tarawehi kila baada ya swala ya insha. Halafu pia wakasema kwamba Mzee Zumbe bilionea wa jiji pia anatoa msaada, tuseme sijui anatoa sadaka ya kufuturisha kila siku watu kwenda kufuturu kwa Mzee Zumbe. Tena futari sio ya kuchimba tu, ni futari za aina zote.
Hewa, huyu bwana alikuwa makini sana na tangazo aisee. Kaongea kama tangazo lilivyosema. Sasa mimi hilo tangazo la jana ndo limenipa idea ya haraka haraka kuunganisha hili kundi. Kwanza sisi tunajulikana kwa sifa mbovu hapa mtaani, hakuna asiyetujua. Tunavuta bangi, Alafu pia sisi ni wakabaji. Mimi jana tu juzi hapa nimemkaba Bakari Kiboga vibaya mno, na najua hiyo ndo sababu ya jana yeye hakufungua mlango. Tulivyoenda kuimba akasikia sauti yangu akasema wakabaji hao. Mimi ni mkabaji maarufu kabisa, wananijua. Kombo mwizi wa kuku na bata za watu, wanakujua mtaani, hakuna asiye kujua.
Ya mjomba, hiyo inafahamika.
Na ndugu yangu Kwicho hapa mtaani wote wanakujua kwamba wewe ni mlevi. Vilabu vyote vinakujua, maklabu yote mabaa yanakujua. Sasa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima tujisafishe mabwana. Na njia nzuri ya kujisafisha ndio hii, twende tuluke daku kama kawaida, na hii ndio itakuwa tiketi yetu ya sisi kuwekwa kipaumbele hata kwenye futari za Zumbe. Bila kuchangamka hivi, futari ya Zumbe hatutaifunda.
Swadakta kabisa. We mwanangu, we ni genius. Tena genius mkubwa sana, kwa sababu sikutegemea kama ungelikuwa na akili ya haraka haraka kama hivi. Aisee, umefikiria jambo zuri ambalo sijawahi kulifikiria mie. Yani jana tulivyosikia tangazo muda ule ule ukaunganisha kundi. Hii ndio inavyotakiwa hii. Sasa mwanangu, mie nakwambia nitakuwa na nyie papa tu papa. Na futari ya Zumbe tutakuwa nayo papa tu papa hadi kieleweke.
Na mimi hivyo hivyo bwana Kitundu, nimefurahi sana kuunganishwa kwenye kundi la manufaa kama hili. Najua sasa hivi issue ya kula jioni ni uhakika. Nitakula chochote ninachokitaka kwa Mzee Zumbe. Mimi niko tayari kuwa na nyie na nitajumuika na nyie papa tu papa.
Sasa kundi hili mabwana litakuwa linaitwa kundi la maulamaa. Na kundi hili amekosekana mtu mmoja tu, Shemtoi. Nimejaribu kumtafuta jana kila kona, sijampata. Na leo asubuhi nimemtafuta sijampata, najua atakuwa kwenye mitikasi yake mingine. Sasa muda wote nitakaomuona basi tutajumuika, tutakuwa wanne, kwa sababu yule bwana ni mjanja sana na pia ni mchangamfu, atatusaidia sana kwenye kundi hili. Kundi litakuwa linasaga na kula futari anytime, sehemu yoyote ile. Sasa kwa Mzee Zumbe futari tutakula, haijalishi wewe unafunga au haufungi, futari lazima ilike. Mgonde tumbo tumbo ndizi mshale. Najua wewe ni gwiji, mganga mbunifu, unajulikana maarufu, lakini sometime basi kuwa muoga hata kidogo, kuwa na hofu ya Mungu. Najua huiogopi jamii, jamii huiogopi hata kidogo, lakini sasa Mungu pia muogope. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu yangu, unafanya mambo ya uganga mchana kweupe, huna wasiwasi kabisa. Hebu jaribu kubadilika. Miezi kama hii ya Ramadhani unaweka pembeni matunguli, unamwabudu Mola wako. Utakuoja kuomba lini maghfira bwana Kijuchu? Eti Kijuchu bwana mjomba Nchumali, tumbo tumbo.
Mchawi mkubwa. Leo ndo mara ya kwanza naona eti mhenga anamshauri mhenga mwenzake. Sasa umeokoka au? Hebu acha upuuzi bwana wewe. Tunajuana sisi wote ni wachawi. Wewe mchawi na mimi mchawi. Sasa ya nini kuja kumjia mwenzako kwenye kilinge chake unamshauri ujinga kama hiyo? We mdongwe. Acha upumbavu wako huo. Kama umechoka kuzungumza na mimi, kushauriana na mimi, ondoka kilingeni kwangu. Sijakuita hapa. Mgosi, mimi ni Muislamu kabisa, pure, tena bila kupepesa macho. Jina langu la Kiislamu naitwa Ramadhani
Mbaruku Dibuzi. Najua jina langu baya sana, lakini hilo ndio jina langu halisi la Kiislamu nililopewa na wazazi wangu. Babangu alikuwa shehe, mimi nimekuja kuingia huku kwa sababu ya tamaa na wivu wa dunia. Lakini mimi ni Muislamu. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani unavyofika, lazima nisimame imara kuutukuza na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Sasa mwenzangu wewe Poshkweni Kibinu, huna cha Ramadhani, Shabani wala nini, huogopi chochote. Badilika.
Huyu mswalihina nini?
Iyo. We mswalihina nakujua fuvu bwana, hebu acha kunitania, acha utani. Ramadhani Mbaruku nani sijui, silijui. Mimi najua wewe unaitwa Fuvu au jina lako lingine Sungambisi. Mchawi mkubwa wewe. Eti leo unajifanya ustadhati, sijui ndio ustazi ustadhati. Bana usinipige kelele. Wewe kama umechoka kuzungumza na mimi ondoka kilingeni kwangu. Toka. Alafu unahisi kama nakutania. Sikutanii. Mimi ni Muislamu mwenzako, lazima nikulinganie katika hali ambayo itakuokoa. Hebu acha maswala ya uchawi ndugu yangu. Mwezi huu fanya ibada, omba sana, funga. Mimi ni Muislamu, ngoja kwanza nikupe kidogo angalau aya hata mbili tatu ndio utaamini. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa hadha, assalamu alaikum. Umeona? Ndio uamini kwamba mimi naitwa Ramadhani Mbaruku Dibuz bila kupepesa macho. Badilika, leka usai, acha uchawi ndugu yangu, mrudie Mungu.
Wewe unafanya nini hapo kwenye friji? Laila we, Shemtoe unakula mchana wa Ramadhani?